Jioni ya leo polisi kaunti ya Mombasa bado wanajaribu kutanzua kitendawili cha mauaji ya kutisha mwachoni mwa waumini ya kanisa la Grounds of God's Gospel Kiembeni baada ya mhubiri wao kumdunga mkewe kisu na kisha kujitoa uhai mbele yao. Japo polisi wanakagua barua ya nakala 17 iliyowachwa na mhubiri huyo, ripoti za awali zinaashiria kuwa chanzo cha kisa hicho ni mgogoro kati ya wawili hao na tofauti za umiliki wa kanisa hilo. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Jumapili ya kwanza ya mwaka 2020, waumini wa kanisa la Grounds of God's Gospel 3D Ministries ilikuwa kama nyingine, wakiwa tayari kumwomba Maulana kwenye ibada kama ilivyo ada. Lakini siku hii ilikuwa yenye mkosi mzito kwao. Kasisi alimdunga kisu mkewe mbele ya waumini wake kabla ya kujidunga hadi kufa.
Ile nilikuwa mimi macho yangu nilikuwa sijafunga, nilikuwa naangalia kanisa jinsi ambavyo watu wanaomba kanisani. Nilimuona akiinuka kutoka pale kwa kiti, nilimuona vizuri sana, alikuwa anekaa anaweka bagi yake kwa miguu, akachukua bagi akaifungua, akatoa hiyo bahasa ndani. Baada ya kutoa hiyo bahasa ndani, niliona anainuka nayo mimi.
Ndiyo simulizi ya waumini walioshuhudia kisa cha mchungaji anayepaswa kutoa mwelekeo kwa kondoo wake kugeuka na kutenda unyama kwa mkeo wa ndoa. Chanzo cha kisa hiki kikisiwa kuwa ni tofauti za kinyumbani ambazo zimesababisha penzi kugeuka na kuwa shubiri.
In fact, kuna ugomvi umekuweko baina ya bibi na bwana tangu kitambo, na walikosana kama familia kwa nyumba, lakini walikosa yule mtu wa kusuluhisha. In fact, mimi nalaumu viongozi wa kanisa kwa sababu waliegemea upendeleo mahali pamoja.
Yule jamaa alikuwa anataka kumuua katika ndani ya nyumba, akasaidiwa mara nyingi, akaripoti hata Kiembeni. Huyo jamaa hata alifanya kushikwa, akafungwa. Baada ya kutoka ndiyo sasa anakuja kuyatenda haya.
Kando na hilo, kasisi huyu anadaiwa kuandika barua ambayo sasa inachunguzwa na vitengo vya usalama kujaribu kutegua kitendawili. Vilevile, mgogoro kuhusu umiliki wa kanisa hili unasemekana kutokota kiasi cha kuchangia kwa kiasi fulani kwa maafa haya.
Amewacha suicide note, amewacha very big booklet ambaye ameandika matatizo yenye amekuwa naye na bibi yake, matatizo ya ndoa, mambo ya unyumba, vitu.
Mkewe kasisi huyo alifariki alipofikishwa hospitalini kwa matibabu ambako aliaga muda mfupi baadaye. Uchunguzi zaidi unaendelea, lakini kilicho dhahiri ni simanzi, butwaa na maswali chungu nzima ya iweje kasisi kaamua kutenda unyama kiasi hichi. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.